Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Na leo tumeweza kushuhudia michezo tofauti tofauti ya ligi ya Vodacom Tanzania ambayo imepigwa katika viwanja tofauti tofauti, lakini mchezo ambao tumeshuhudia ukiwa wa mwisho ni kati ya Yanga Sports Club lakini pia na Biashara United, huku Yanga wakiibuka na ushindi wa bao 1-0. Mara baada ya michezo yote ambayo imemalizika hii leo, ni kwamba msimamo wa ligi ya Vodacom Tanzania unasoma hivi: timu ya kwanza ni Yanga Sports Club wakiwa wamecheza michezo 25 na jumla ya pointi 54, na timu ya pili ni Azam FC wamecheza michezo 26 na jumla ya pointi 50, huku pia timu ya tatu ni Simba Sports Club wamecheza michezo 21 na jumla ya pointi 49. Timu ya nne ni Biashara United FC wamecheza michezo 26 na jumla ya pointi 40. Timu ya tano ni KMC FC wamecheza michezo 26 na jumla ya pointi 39. Timu ya sita ni Dodoma Jiji FC wamecheza michezo 25 na jumla ya pointi 37. Timu ya saba ni Polisi Tanzania FC wamecheza michezo 25 na jumla ya pointi 34, na timu ya nane ni Ruvu Shooting FC wamecheza michezo 25 na jumla ya pointi 34. Hapa kwa Tanzania Police Tanzania na Ruvu Shooting wanalingana jumla ya point 34, tofauti ni magoli ya kufunga na kufungwa. Pia timu ya tisa ni Coastal Union FC wamecheza michezo 26 na jumla ya point 33. Timu ya 10 ni Tanzania Prison wamecheza michezo 24 na jumla ya point 31, na timu ya 11 ni Gwambina FC wamecheza michezo 24 na jumla ya point 30. Timu ya 12 ni Namungo FC wamecheza michezo 20 na pointi 28. Timu ya 12 ni Namungo FC wamecheza michezo 20 na jumla ya pointi 28. Timu ya 13 ni Kagera Sugar FC wamecheza michezo 26 na jumla ya pointi 27, na timu ya 14 ni JKT Tanzania wamecheza michezo 26 na jumla ya pointi 27. Hapa kwa Kagera Sugar na JKT wanalingana pointi 27 kwa 27, tofauti ni magoli ya kufunga na kufungwa. Pia timu ya 15 ni Mtibwa Sugar FC wamecheza michezo 25 na jumla ya pointi 25, huku pia timu ya 16 ni Ihefu FC wamecheza michezo 26 na jumla ya pointi 24, na timu ya 17 ni Mbeya City FC wamecheza michezo 25 na jumla ya pointi 21, na timu ambayo iko mkiani hadi hivi sasa katika ligi ya Vodacom Tanzania ni timu ya Mwadui FC wakiwa 18 wamecheza michezo 25 na jumla ya pointi 16. Unauzungumziaje msimamo hadi hivi sasa mara baada ya michezo ya hii leo? Unaweza ukashare maoni yako kwenye panel comment in comment section. See you next. Bye bye.